Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Simba ya kimataifa, Simba ambayo imekuwa ina ushawishi wa wachezaji kadha wa kadha, tayari mambo yamekuwa tayari. Kimya kimya Simba wanakamilisha sajili zao. Kumbuka klabu ya Simba Sports Club iliruhusiwa kusajili wachezaji wa kimataifa watano na shirikisho la soka hapa nchini TFF kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Kumbuka kwamba Simba inakaribia kwenda kwenye mchezo dhidi ya Plateau United, mchezo ambao utacheza weekend hii. Hivyo kuelekea mchezo huo, tayari Simba imeanza tafiti ni wachezaji gani ambao wanaweza wakahitajika mapema na wakiingia moja kwa moja kwenye kikosi hicho. Inaelezwa kuwa klabu ya Simba inavutiwa na kiungo wa Kaizer Chiefs na timu ya taifa ya Kenya Anton Teddy Akumu. Hesabu za Simba ni kuinasa saini yake ili aje kuziba nafasi ya kiungo wao aliyeumia raia wa Brazil Gerson Fraga ambaye amewekwa kando na kocha mkuu Sven van der Broek. Gerson Fraga ambaye alikuwa ni chaguo la kwanza la Sven van der Broek kwenye mechi zake za hivi karibuni, majeraha yake ni ya muda mrefu, jambo ambalo limefanya klabu ya Simba wakose huduma yake. Gerson Fraga alipata majeraha ya goti wakati timu yake ikipambana mbele ya Biashara United uwanja wa Mkapa na ilishinda mabao 4-0. Habari zimeeleza kuwa tayari mpango wa kuachana na Fraga umekamilika kwa kuwa Sven ameshatoa ripoti kwa mabosi kwamba hatamtumia kwa muda mrefu, jambo ambalo limewapa nguvu ya kusaka mchezaji mwingine atakayeziba pengo lake, na jina la kiungo huyo wa Kenya likitajwa kupitia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Mohamed Dewji amesema kuwa watafanya usajili kulingana na ripoti za kocha Sven van der Broek. Sven van der Broek amefika moja kwa moja kwa Anton Akumu au Teddy Akumu. Lakini pia taarifa za uhakika zilizotoka huko nchini Afrika ya Kusini, tayari moja ya chombo kikubwa kimeeleza kuwa Teddy Akumu ni mchezaji ambaye tayari amewasiliana na klabu ya Simba kwa ajili ya kufanya usajili. Ya maana kwamba Teddy Akumu yupo tayari na wakati wowote klabu ya Simba itathibitisha kufanya usajili wa kiungo huyu matata. Labda nikueleze tu, kiungo huyu amecheza klabu kadha wa kadha, amepita ndani ya Gor Mahia mwaka 2009 2010, baadaye mwaka 2015 akajiunga na klabu ya Carlton Club, 2015 16 akacheza Zesco, baadaye Kaizer Chiefs wakaweza kumnasa. Licha ya kutopata nafasi mara kwa mara ndani ya Kaizer Chiefs, bado ameonyesha kwamba ni moja ya viungo bora kuwahi kutokea nchini Kenya. Hivyo klabu ya Simba tayari imeshawasiliana na mchezaji huyo, na hivyo muda wowote anaweza akasaini ndani ya klabu ya Simba na Simba ikamtangaza. Lakini pia nakukumbusha taarifa kutoka huko Afrika ya Kusini, tayari wamesema kila kitu kipo tayari na kila kitu klabu ya Simba wamekimaliza. Hivyo ni Simba kuweka wazi kuhusiana na usajili huo mpya ndani ya kikosi hicho. Simba wanaelekea kwenye mchezo dhidi ya Plateau United, lakini pia tayari baadhi ya sajili kadha wa kadha ambazo wameshazikamilisha za nje wataziweka wazi hapo baadaye, japo wao kwa upande wao hawajaweka wazi, ila tayari watu wa ndani wa wachezaji kadha wa kadha wamekuwa wanaweka wazi. Teddy Akumu, moja ya viungo bora Viungo ambao wana uwezo wa hali ya juu, hivyo akiingia ndani ya Simba atazidi kuonyesha uwezo wake wa hali ya juu, hivyo Simba itakuwa imelamba dume moja ya viungo hawa ambao wanaingia moja kwa moja ndani ya Simba. Lakini pia kumbuka Jonas Mkude naye mchezo dhidi ya Coastal Union hakuweza kucheza, lakini pia bado kulionekana kuna wachezaji ambao wanahimili kwenye nafasi hiyo. Lakini pia Sven van der Broek anamuongeza Teddy Akumu ndani ya timu ya Simba, hivyo anaingia moja kwa moja. Je, una maoni gani Teddy Akumu kujiunga na Simba? Simba watakuwa wamenufaika? Je, watakuwa hawajanufaika? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Jina langu naitwa Chicharito JR na hii ni Swahili Media. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.